Kiswahili, wa Kihindi, wa Kiingereza, wa Kifaransa, wa Kingazija. Wewe tafuta kwa lugha unayofahamu wewe, halafu msikilize Mwenyezi Mungu sana anakuambia nini. Chukua sura yote tu, fungua randomly, halafu mtizame aliyekuumba wewe na aliyekuumba mbingu na ardhi, anakuambia nini? Kaifa yukhatibuna Allahu fi lquran, kaifa yukhatibu Allahu maana fi lquran. Mwenyezi Mungu azungumza nasi vipi katika hichi kitabu alituletea? Hichi ndio kitabu ndio kinazungumza nasi. Any sura. Ya ayyuha alladhina amanu ijtanibu kathiran min adh-dhann. I just selected a random ayah. Surah Al-Hujurat. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, ijtanibu kathiran min adh-dhann, jitengeni, kaeni mbali na kudhaniana dhaniana, huyu mambo kila huyu mbona mtu hivi atakuwa hivi huyu, negative feelings about your fellow Muslims. Mwenzako kafanya hivi, huyu atakuwa hivi, basi atakuwa anafanya hivi, dhana mbovu. Mwenyezi Mungu anasema inna ba'dha dhanni ithm, hakika hizi dhana hizi za kuwadhaniana watu hizi ni janga, ni uovu mkubwa. Wala tajassasu, msianze kupelelezana. Bali sana ukapeleka kontena zake chako, itakuwa huyu bwana lazima atakuwa kibaka, huyu itakuwa lazima kuna mtu ashamwibia. Shehe, wewe inakuhusu na nini kupangua mambo ya watu? Kapataje huyu pesa za kujenga nyumba? Haya mambo yanakuhusu nini wewe? Mungu anasema wala tajassasu, msianze kufanyana ujasusi. Kwa sababu gani? Maulama wanasema ukishakuwa na suu dhanni, ukianza kumdhania Muislamu zako maovu na vibaya, itakuja la pili, ujasusi. Utaanza kumchunguza, halafu la tatu utaanza kumsema. Wala yaghtab ba'dukum ba'dha. Mwenyezi Mungu anasema wala kundi au kati yenu msianze kuwasengenya wenzenu. No. Mwenyezi Mungu just one aya, sijamaliza bado. Sijamaliza kabisa, kwa sababu mstari wa kwanza. Kuna kitabu gani kitakupa falsafa zaidi ya hii? Tena Mungu anapiga mfano anasema ayuhibbu ahadukum, je, mmoja kati yenu apenda an yakula lahma akhihi maitan fakarihtumuh. Aya moja tu, mstari mmoja tunaenda pili. Je, mmoja kati yenu apenda afiliwe na ndugu yake, halafu akamchukua yule maiti amle ale nyama yule ndugu yake maitan, sema tunasema nyamafu. Is there anyone amongst you who has the courage to go and actually eat the flesh of his dead body, his dead brother's body? If you have a brother who passed away, can you really, would you like to go and take your brother's flesh and eat it? Can you do that? This is what Allah says. The people who have negative feelings towards their fellow Muslims and the people who keep on spying on their fellow Muslim brothers and sisters and the people who keep on talking about people. Talking about people. These are the people Allah compared them to the people who are eating their brothers' dead bodies. Subhanallah. This is the most atrocious, the most nasty kind of evil. Allah says, فَكَرِهْتُمُوهُ. You don't like it. You despise this. You dislike this. Hampendi mambo haya, hampendi hili swala la kilisha.